Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. NSSF. Hifadhi sawia, akiba kwa maendeleo. NSSF.
Wajuzi wa mambo wanatuambia kuwa ili uweze kuwa bora katika kazi na hatimaye kupata matokeo chanya, unatakiwa kuelewa mambo yatakayokusaidia kuweza kuwa hivyo. Kila kitu unachokiona leo hii mbele ya mboni ya jicho lako, elewa kuwa mmiliki wa kitu au jambo hilo aliweza kujifunza namna ya kukifanya kitu kiweze kuwa bora. Hivyo ili mtumishi yeyote aweze kuongeza ufanisi katika kazi anayoifanya na kwenye ubora unaotakiwa, yapo mambo kadhaa ya kuzingatia, ikiwemo kutenga muda wa kujifunza, hasa kwa kutambua kuwa hakuna kitu kinachokuwa bora kwa miujiza. Kitu chochote ili kuwa bora ni lazima muhusika wa jambo hilo aweze kuwekeza muda mwingi wa kujifunza juu ya jambo hilo. Kutokana na ukweli huo, NSSF imeona ni busara kutoa mafunzo Unique Customer Service Culture, yaani utamaduni wa kipekee wa kuwafanya wafanyakazi wawahudumie wateja kwa namna ya kipekee. Mafunzo haya yalianzishwa na mfuko kwa madhumuni ya kutengeneza tabia za wafanyakazi wake kuwa bora zaidi katika utoaji wa huduma bora baina ya watumishi wenyewe kwa wenyewe, wanachama wa NSSF na wadau kwa ujumla. Lengo likiwa kuufanya mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF uwe bora katika kutoa huduma za hifadhi ya jamii na kuhakikisha wanachama na wadau wanafurahia huduma wakati wote. Kuwawezesha wafanyakazi wa NSSF kuwa na ufahamu wa kutosha wa mifumo wa kazi na sera zinazotumika ili kuwa wepesi wa kufanya maamuzi katika kutoa huduma kwa kuzingatia ufanisi, kutoa huduma kwa wakati na ubora unaohitajika. Kubwa zaidi ni kuvaa viatu vya yule anayemhudumia, wakiongozwa na uadilifu, uzalendo, uwajibikaji, ubunifu na uwazi. Leo kipindi cha Ijue NSSF kinaangazia mafunzo ya utamaduni wa kipekee wa kuwafanya wafanyakazi wawahudumie wateja kwa namna ya kipekee yajulikanayo kama Unique Customer Service Culture, yaliyofanyika mjini Bagamoyo baada ya kutanguliwa na mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na mabadiliko, yaani change management, ambayo yalitolewa na mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala. Julius Mganga ni mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala wa NSSF, na hapa anatupitisha katika kufahamu lengo la mafunzo hayo.
Tumedhamiria ya kwamba katika kipindi hiki tuziboreshe huduma zetu kwa wanachama, kwa wateja wetu, kwa namna ambayo wateja wetu wataona hakika kwamba wanapata huduma bora kuliko walivyokuwa wamezoea. Na katika programu hii ya kuwaelimisha wafanyakazi wetu, kwanza ni wao kujitambua kwamba wao ni akina nani. Pili ni wao kuacha mazoea, na tatu ni wao kubadilika. Ukifanya kitu au kazi kwa namna ambayo ndio umeizoea siku zote, kwa taratibu zile zile, kwa namna ile ile, haiwezekani yakawepo mabadiliko. Tunajua wanachama wanapokuja kwetu ndio wateja wetu. Mahitaji yao mara nyingi, ukiacha kwamba tayari wameshaleta michango yao, wameshaandikishwa, ni kuhakikisha kwamba mafao yao yanatolewa kwa namna ambayo inawaridhisha wao. Kwa hiyo wafanyakazi wetu watakuwa katika mazingira ya kuwahudumia wateja wetu kama watumishi wa wale wateja wetu na sio kama mabwana wa wale wateja wetu. Kwa hiyo basi, wale wote ambao wanapaswa kujiunga na shirika hili la Hifadhi ya Taifa la Jamii, kampuni binafsi, kwenye informal sector, wanakaribishwa kujiunga na NSSF na watarajie kwamba kwa kujiunga kwao huku watapata huduma ambazo wanazitarajia.
Mfuko unatoa huduma mbalimbali kwa watumishi wake ili kwenda sambamba na mabadiliko katika utoaji wa huduma bora, ambapo NSSF imekuwa ikishirikiana na viongozi mbalimbali wakiwemo wa kidini ili kufanya watumishi kuelewa majukumu yao katika kufanya kazi kwa bidii kwa mujibu wa imani ya dini zao. Mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Azania Front, Gwakisa Mwaipopo, anafafanua maana halisi ya kazi wakati alipokuwa akitoa mafunzo kwa wafanyakazi wa NSSF.
Aliyeanzisha hii kazi ili mwanadamu aweze kuitenda ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu hiyo basi, akalipomuumba mwanadamu, ukisoma kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, Akatawale. Maana yake hiyo ilikuwa moja ya kazi au wajibu ambao mtu amepewa. Kwa hiyo Mungu alipoumba dunia bado alifanya kazi, na sisi ametuumbia uwezo wa kufanya kazi. Na kwa hiyo, kwa maana hii ni kwamba tunapofanya kazi ni kuleta mabadiliko yenye tija katika maisha yetu binafsi, lakini pia kwenye maeneo tunayofanya kazi. Tuone kwamba kazi ni wajibu wa kila mwanadamu kufanya, kila mtu kuutekeleza. Jambo la muhimu tukumbuke ya kwamba kazi au kuwatumikia Watanzania, kuwatumikia watu ni sawa na kwenda kanisani au msikitini. Kwa maana hii nataka niseme nini? Ni sawa na kusema kazi ni ibada.
Sheikh Isa Othman Isa ni imamu mkuu wa msikiti wa Mahmur Upanga, Dar es Salaam, naye anatuma ujumbe mzito kwa wafanyakazi wa NSSF juu ya umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii kwa maslahi mapana ya wale wanaowahudumia.
Ndani ya Uislamu yako yale maneno kwa Mtume anasema ibada imegawika katika mafungu 10, lakini 9 katika hayo ni katika kutafuta riziki ya halali. Kwa hiyo maana yake ni katika kufanya kazi. Na mfanyakazi akifanya kazi akielewa kwamba ni ibada, atatekeleza kazi yake kwa makubaliano yale yale aliyokubaliana na mwajiri, bila ya kudhulumu na kuchukua muda wa mwajiri akautumia kwenye mambo mengine. Tunatarajia maelezo haya, mafundisho haya yakieleweka vizuri sana kwa combination ya pande zote mbili, sisi watu wa dini tunaposema na yale yanayosemwa kwenye maeneo ya kazi kwa utaalamu ule wa umuhimu wa yale mambo, yakiwakuta wafanyakazi kwenye pande zote mbili, yatakuwa ni chachu ya wao kuongeza bidii for the betterment sio tu ya shirika, lakini kwa wale wanachama ambao wanahudumiwa. Na shirika hili limebeba neno kubwa sana ambalo ni muhimu sana: tunayajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye.
NSSF kwa kutambua kuwa kila binadamu ana tabia yake ya asili na udhaifu juu ya masuala kadhaa, iliona upo umuhimu wa kushirikisha wataalamu. Na hapa daktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, Garvin Kweka, ambaye alitoa mada ya kujitambua na kubadilika ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu kama anavyoeleza zaidi.
Nia halisi ni kuwa tunazungumzia kuhusu personality, tabia walizonazo ambazo wamezaliwa nazo, jinsi gani zinaweza zikaathiri utendaji wao wa kazi. Kwa ili kupata maboresho mazuri ya kazi na katika utendaji wao wa siku hadi siku, tumefanya haya mafunzo ili kuwafundisha jinsi gani wanaweza wakacheza na hizo tabia zao ili kuweza kuleta ufanisi mzuri kwenye utendaji mzuri wa kazi zao za siku hadi siku. Kwa tumekuwa na mafunzo ya siku nzima tukijadili msongo wa mawazo, tukijadili emotional intelligence, lakini pia tukijadili personality zao, tabia ambazo wamezaliwa nazo toka utoto na makuzi na malezi, ambazo tumeona kuna makundi manne ya tabia ambazo zinaweza zikaathiri, mfano kuahirisha kwa kazi. Kuna watu ambao tabia yao tu ni kuahirisha mambo. Kwa hiyo akiwepo ofisini mfano NSSF, yeye haoni shida kuahirisha mafao ya mtu mwingine kwenye kulipa, sio kwamba kuna shida yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani mwake kinachomfanya afanye hivyo. Kwa hiyo jinsi gani anaweza akapambana nacho ili kuendelea kutoa huduma bora, ndio tunachokuwa tunafundishana siku hadi siku hapa.
Ama kwa hakika NSSF imedhamiria kwa dhati kuwafikishia huduma bora wanachama na wadau wake. Kelvin Mliambongo ni afisa huduma kwa wanachama, anakiri mafunzo walioyapata yanakwenda kuboresha huduma wanazozitoa ili kuendana na kauli mbiu ya tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye.
Katika kuhakikisha kauli yetu ya mfuko kwamba tunajenga maisha yako na ya sasa na ya baadaye, mfuko ulionelea kuna umuhimu wa kutuleta watumishi wake katika mafunzo ya kuweza kutusaidia kujitambua sisi kama watumishi wa mfuko, ili kuweza kujua ni namna gani tunaweza kuboresha huduma zetu ili mwisho wa siku ziweze kulingana na kile ambacho tunakisema. Mafunzo haya yameweza kunisaidia mimi kujitambua binafsi kwa maana ya tabia zangu, hisia zangu na vitu vingi kweli kweli, ambavyo hivi vitu binafsi vinaenda kunisaidia kabisa naona katika kuhakikisha najua namna gani namhudumia mwanachama, najua namna gani namuelewa mwanachama na kile anachokihitaji, na vile vile pia kuweza kuvaa viatu vya yule mwanachama. Sasa hii haitaenda kunisaidia mimi binafsi kwa sababu mimi pia natamani niwe au nitaenda kuwa balozi mzuri wa kuhakikisha nawasaidia na wenzangu ambao wananizunguka katika ofisi ili wote tuweze kumhudumia mwanachama.
Ado Novemba, mwanasheria wa NSSF, hapa anasema mafunzo walioyapata yamewafumbua macho juu ya utoaji wa huduma bora kama anavyoeleza.
Kupitia mafunzo haya kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza kwa kweli, ambavyo mimi ni mwanasheria lakini nilikuwa sivifahamu. Vitu vingi tumevifanya kama kwa miaka yote kwa kupapasa. Kwa hiyo sasa naona kwamba mfuko unatupeleka mahali ambapo sasa tunagusa Mahali ambapo tunapaona hatuendi tena kama vipofu, na naona kabisa namna gani ambavyo mfuko umedhamiria kupeleka huduma iliyo bora sana, bora sana, sio tu kwa wananchi bali kwa kila mmoja. Kwa hiyo naona fahari kubwa kujifunza, lakini pia ninatoka hapa nikiwa na ari ya kwenda kuwafundisha watu wengine, lakini sio tu kuwafundisha wengine, kwenda kuyaishi haya ambayo nimejifunza, kuwa mfano bora. Anapokuja mteja pale kwenye mfuko, sio lazima awe anakuja kwangu, maanake mimi niwe chanzo cha mabadiliko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba NSSF inajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye.
Mafunzo ya utamaduni wa kipekee wa kuwafanya wafanyakazi wawahudumie wateja kwa namna ya kipekee yajulikanayo kama Unique Customer Service Culture, yanayolenga kuongeza ufanisi na utoaji wa huduma bora kwa wanachama wa NSSF na wadau, yamepokelewa vizuri na baadhi ya wafanyakazi kama anavyoeleza Nasoro Mohamed Nasoro ambaye ni afisa mwandamizi usimamizi wa ubora wa NSSF.
Mafunzo yalikuwa yamebeba adhana kuu ya kujua namna gani tunavyofanya kazi zetu kwa kudili na hawa wanachama au na watu mbalimbali. Watu wako aina tofauti tofauti. Kwa kufahamu jinsi tabia za watu zinavyotofautiana, na sisi tukishafahamu hizo tabia za watu jinsi zinavyotofautiana, zinaweza kutusaidia sisi kumtambua kwamba huyu mtu yuko na namna hii, kwa jinsi gani ambavyo mimi naweza nikamhudumia kwa kutegemea yule mtu jinsi alivyo. Inanisaidia mimi kuweza kutambua jinsi gani kupunguza yale malalamiko yanayojirudia rudia kila mara, ucheleweshaji wa michango kutoka kwa waajiri. Kwa haya malalamiko jinsi gani ambavyo tutaweza kuyafanyia kazi, haya mafunzo yameweza kutusaidia kimsingi katika muktadha huo.
Sakina Mbulo ni afisa mwandamizi msimamizi wa ubora wa NSSF. Anasema mafunzo aliyoyapata yamemwongezea uwezo wa kujiamini na kuhakikisha anatoa huduma bora kama inavyokusudiwa.
Yamenipa confidence ya kusimama mbele za watu katika kufundisha watu kutoa huduma bora ili kupunguza malalamiko, kupunguza hasira kutoka kwa wateja wetu na pia kuvaa viatu vya wateja wetu, kwa sababu nimejifunza mimi kama Sakina ni nani. Nimejifunza personality yangu, yani kile kitu ambacho nimezaliwa nacho, na pia kimenifundisha kujua wafanyakazi wenzangu na jinsi gani naweza kufanya nao kazi wao kwa kutumia ile fani yangu mimi kama msimamizi wa ubora, kuhakikisha kwamba huduma bora inatoka kwenye mfuko kwenda kwa mteja. Nimejifunza mengi na natarajia kwenda kuwafikishia wafanyakazi wenzangu ili sisi kama mfuko tuwe mama katika kutoa huduma bora kwa wateja wetu.
Adamu Msumi ni afisa matekelezo NSSF wilaya ya Karatu mkoa wa Arusha. Anaeleza thamani ya mafunzo walioyapata.
Mafunzo haya yana thamani kwa sababu gani? Ni kwamba nimejielewa mimi kama facilitator, najua ili niwe facilitator bora, ili niwe mwezeshaji bora natakiwa niweje. Lakini pia mafunzo haya yamenisaidia kujua aina mbalimbali ya wanachama na pia kuvaa viatu vyao, kwa maana ya empathy. Nini mwanachama anatarajia kutoka kwetu kama NSSF na vipi nitaweza kumhudumia akaondoka ameridhika. Na nawaahidi wanachama kwamba sasa tunaenda kuboresha huduma zetu, na ile kauli mbiu ya tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye inaenda kutimizwa kwa vitendo.
Kuhudumia wanachama wa NSSF na wadau kwa ubora unaostahili ni dhamira ya dhati ya mfuko huo, kama anavyobainisha Hassan Hamadi ambaye ni afisa mwandamizi wa ugavi NSSF. Anaushukuru uongozi wa mfuko kwa kutoa mafunzo na kuongeza kuwa yanakwenda kuleta mapinduzi ya utoaji wa huduma.
Fursa hii tuliopewa imetusaidia sisi hasa kujitambua, kujua madhaifu yetu na kuweza kujua, je, kama nina madhaifu fulani ni njia gani nitumie ili niweze kuhakikisha madhaifu yangu naweza nikaa nayo lakini yasionekane kwa mteja. Kwamba mteja alipokuja kama na madhaifu yangu nitumie njia gani? Mfano naweza nikaa labda nimekasirika au kuna kitu kimenikera, lakini mteja anapokuja hataki kuona ile hali yangu. Kwa hiyo mimi nimeelekezwa leo au nimefunzwa kutoka fursa hii niliopewa kwamba jinsi gani mteja akija nitakuwa ile hali yangu niliyokuwa nayo au kama nitoka nayo nyumbani kwangu, nikija ofisini nahakikisha kwamba mteja anapomhudumia asione ile hali yangu. Mwisho wa siku akihudumiwa, kwa sababu mimi mwisho wa siku nitapomhudumia mteja mmoja, yeye ndo anaenda kupeleka picha kule kwamba NSSF au mfuko wetu ukoje.
Hifadhi ya jamii ni haki